Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hujawahi kusikia akimwambia mtu naenda kwa watukana wale, naenda kwa wajibiza wale, naenda kwa fanya la. Sayyidina Al-Hasan bin Ali alipokuja mtu akamtukana Sayyidina Ali, akamwambia ya abati, humsikii wanapokutukana? Akamwambia nimemsikia. Ala taruddu alayhi, umrudishe. Akamwambia mataa hata anna abaka sababu, ulisikia lini babako hajakutukana? Mimi alonilea ni Khadija, baba ni Muhammad. Haya matango mmesikia wapi? Ulisikia lini wewe? Sasa hii tarbia hii ndio tuitakao sisi. Wale wanaotutukana, hebu tuoneshe sura nyingine, lakini wao wametukana na sisi tukana, kisha tutawaambia wao wabaya wanatutusi na sisi, au kumpa mtu jina. Haitakiwi sisi tumpe mtu jina. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kukiwa na tatizo akisema mabalu aqwam, mabalu aqwam, kina nani? Aqwam tu, kina nani? Sasa wewe unataka umuite mtu jina fulani, wewe ukiitwa kisha uwe mkali, ni tabia khurafi. Mbona wewe ulimuita mwenzako kadhaa? Sasa mwanzo yatakiwa ionekane kwetu sisi tunataka umoja, sisi tuoneshe kwamba sisi na wao ni wamoja. Umoja jamani, haimaanishi tusitofautiane, la, haiwezekani. Haiwezekani tusitofautiane, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia kwamba sisi ametuumba na ardhi, na hii ardhi akajalia aiteremsha mvua, na hii mvua ndio imewezao miti yote, yusqa bima'in, sema mukhtalifan alwanuhu, nena ile aya wa fil ardi jawiratun, kisha wajan, kisha sinwanun yusqa bima'in, ni miembe sijui michungwa sijui nini, yote bima'in wahid. Wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, lakini yanatofautiana test. Hili huu ni embe lakini ni apple, sijui ni embe, sijui inaitwa embe gani, test inatofautiana na, lakini maji yaliyofanya lile embe likawa ni lile lile. Kisha Mungu akakwambia na wewe haya maembe, hujawahi kuona embe mwembe umeota juu ya anga, hata kwenye ardhi tu kidogo hivi, lazima itokane na nini? Na ardhi au kiloshikana na ardhi. Kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu na mimi wewe binadamu nitakuja nikuumbe na ardhi. Soma katika hichi kitokacho kwenye ardhi, chatoka kupitia maji, maji aina moja, lakini testi ni tofauti. Jua kuamiliana, hii yaitwa pilipili kichaa, ukila ukishikwa na kichaa usikasirike. Sema kule kwetu tunakula pilipili lakini hata siwashi. Pilipili ziko tofauti, Mungu amesema ni mukhtalifun. Sasa nishati uelewe, lakini wewe ukaja pilipili zote ukaziita, maadamu zaitwa pilipili elete tu, baba utatoka na moshi wa mashikio, kisha ulaumu, kuna kama pilipili ya washa. Sasa wewe unajua pilipili yafanya nini? Unajua matufaa haya, hata matufaa kuna chachu, kuna matamu, kuna sijui nini, kuna nini, lakini yote yusqa bima'in. Lakini huoni hizi pilipili zikigombana, kwa sababu zajua kwamba mpangilio wa Mungu sote tuwe ni kitu kimoja kutoka ardhini, lakini tutofautiane. Na sisi tukubali tuna tofauti, kwa sababu sote ni udongo mmoja. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kama faminhumul buhmu wa minhumus sudu wa minhumul bidu. Haiwezekani wewe umeumba mweusi kisha wataka uwe tabia yako ni ya kinyeupe, haiwezekani. Wewe umeumba mweupe wataka uwe na tabia ya kinyeusi, haiwezekani. Lazima kuna vitu tutofautiana. Vipi ni kukubali katika ile tofauti ambayo kwamba Mungu amefanya nini? Amekupa. Lakini ni mimi ni Baris, ile tabia ambayo kwamba nimependa, nimeambiwa mimi ni kopi. Hapa wote hapa waliozungumzia maadili walikuja laqad kana lakum fi rasulillahi. Wajua kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa? Mwenyezi Mungu kila kiumbe amekiumba na tabia. Unajua hilo? Hakuna kiumbe cha fundishwa tabia. Hujawahi kumwona paka afundishwa namna kumshika panya. Ushawahi kuona? Na we paka mtu kwa Marekani sema hawa paka wa kizungu wana neno na panya. Siku ukimweka na panya atakwenda naye. Hakubali. Ni maumbile yake. Haujawahi kumwona mbwa ukasema huyu mbwa atoka Ulaya akikojoa hainui mguu. Lazima. Kwa sababu yale ni maumbile Mungu amejalia wanyama wote. Wanyama, wewe hujawahi kumwona ng'ombe amekuja mdudu hapa akafanya guu namna, akafanya kichwa namna. Wale wadudu akimkera hufanya kichwa namna.
Kuna mmoja siku moja aliambiwa ukiishi na wanyama sana uchukua tabia ya wanyama. Sema mimi naishi na ng'ombe siku nyingi lakini sijachukua tabia ya ng'ombe. Akaja nzi akaruka. Lakini mwanadamu Mungu hajamuumba na tabia. Unajua kwa nini Mungu haja na tabia? Siwezi kukupa karatasi iliyoandikwa kisha nikakwambia hebu kanifanyie photocopy hii katika kitabu kile. Kwa sababu tayari yenyewe ishafanya nini? Itakao kukopiwa lazima ile karatasi iwe nini? Nyie mko. Karatasi ya kufanywa photocopy ni lazima iwe nini? Nyeupe. Kwa nini? Kwa sababu ndio itapata kukopi. Sasa sisi peke yetu ndio tumeumbwa ni weupe. Hatuna tabia. Ili iwe rahisi, sema nitamuigizaje mtu? Mimi sikukuweka tabia wewe. Kwa hiyo chukua tu, wewe ni copy paste. Lakini Mungu angetujalia tuna tabia yetu sisi ingekuwa tabu, haiwezekani. Na Mungu hawezi kutuambia muigizeni na hatuwezi kuigiza. Uwezo wa kumuigiza asokuwa na miguu. Hata wale waigizaji kuna sehemu hawawezi kuigiza. Ataigiza huyu, ataigiza huyu, ataigiza huyu. Kuna mahala mwambie sasa nataka uniigize fulani, mwambie atakwambia hiyo sijaitwalii. Si kwa hujaitwalii, huwezi. Ili uoneshe ule upungufu wako, kuna sehemu huwezi. Mungu hawezi kukupa yote, yote hayawezekani. Lakini kuweza kukopi, Waswahili kwambia tabia haina dawa. Yaweza kukubalika haina dawa, lakini yaweza kukubalika ina dawa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia yutba'u almu'min ala alkhilali kulli illa alkhiyanata walkadhib. Mu'min aweza kuwa na tabia zote, lakini tabia mbili hawezi kuwa nazo. Kuwa ni ana cheat si mu'min. Ukiona mtu ana cheat si mu'min. Walkadhib, muongo, muongo si mu'min. Kwa nafsi ya Qur'ani, inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah.